Niulize manabii wa uongo na mitume wa uongo wenye huwa mkiona washirika mnajua ni pesa mnarokota. Mimi nataka niulize hivi, katika kitabu cha Yohana kifungu cha 6 mstari wa 5, Yesu aliona amefuatwa na mkutano, akauliza mitume wake, tutapea hawa watu nini? Mtume mmoja anaitwa Filipo akamwambia, tuko na 200 tu, peni 200. Naye Pita akasema, hapa kuna kijana ako na mikate mitano na samaki wawili wadogo. Yesu akasema waketishwe chini, na akaombea ile mikate ikapewa watu 5,000 ukihesabu tu wanaume na wanawake hawakuhesabiwa na watoto. Mi nauliza hivi swali yangu, wewe ukiweka kurusendi uone maelfu na maelfu, unapeananga M-Pesa pin. Umewahi pigia hiyo mkutano chakula? Umewahi wanunulia chakula? Wewe Mungu amekubariki kama wewe ni nabii wa ukweli. Huwa tu ni bahasha kuwapora, kuwauzia vitambaa na maji, na unasema umeitwa. Hiyo picha ya Yesu ya kusema hao watu wamenifuata sitaki, unadhani hawakuwa na pesa? Watu 5,000 Israeli hawakuwa na pesa. Yesu alifuatwa na maskini. Yesu alikuja kuhubiri injili ya kifalme. Naongea na wale wote mnahubiri injili. Wacha kwanza tukimbie tuhubirie watu roho zao na nafsi zao zibadilike. Kwa nini leo hii unaona Kenya hata youth vijana wanafanya vile wanataka, watu wanafanya vile wanataka? Ni kwa maana hawajahubiriwa. Kwa nini uliona kurusendi ilikuwa pale Uhuru Park? Vijana wa majezi wanalilia ati wasalimiwe na pasa moja, hawataki kusikiza mwenye mkutano na kurusendi. Jiulize tu, sisi huwa tunajiuliza, mimi huwa najiuliza. Awacha niwaambie, eh? Tukihubiri kama Yesu tuta change the world. Hizo kurusendi umekuwa ukiweka jueni nabii wa uongo, hakuna mtu hata mmoja amepeana maisha yake kwa Yesu na akajazwa Roho Mtakatifu. Watu wangekuwa wamebadilika na nchi yetu ingekuwa na amani. Mi nataka nikemee watu niwaambie, tukuwe na nia aliyekuwa nayo Kristo. Tuhubiri kwanza, tuache mambo ya utajiri. Peter walipewa pesa mingi, lakini walikawia mtu, kila mtu na mahitaji yao. Watu waliuza mashamba wakati wa Peter, pesa ikaletwa kwa miguu ya mitume. Hawakununua magari, hawakununua mashamba kama nyinyi. Naongea na wahubiri, mmenunua mashamba, mmenunua magari yote na hujajengea hata Mungu kanisa. Acha niwaambie.